Tafudhu yake imeachwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Japo kwamba kuna kila kwamba hizo alifu hizo ni majina ya sura, wengine anasema ni majina ya Qur'ani. Kwa kila moja katika herufi hizo, wengine anasema ni mwanzo wa katika majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa pana kila hizo, lakini zote ukiachana nazo unarudi pale pale kwamba anayejua makusudiwa hakika ya hizo nini ya hiyo mianzo ya sura ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki hapana shaka ndani yake. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki hapana shaka ndani yake. Dhalika ay hadha alkitab, kitabu hiki. Hadha alkitabu, kitabu hiki. Alladhi yaqra'uhu Muhammadun, ambaye anakisoma anakisoma Muhammad. La raiba la shakka fihi, hakina shaka ndani yake. Annahu, kwa kwambacho hicho kitabu, min indillah, kinatoka mbele za Mwenyezi Mungu. Annahu min indillah, kwa kwambacho kinatoka mbele za Mwenyezi Mungu. Ndio maana ikaambiwa, akasema Mwenyezi Mungu, dhalika alkitabu la raiba fihi annahu min indillah. Aambiwa Mtume Muhammad kwamba kitabu hiki hakina shaka ndani yake. Kana kwamba pana swali, kwa nini kisiwe na shaka? Sawa sawa, kana kwamba pana swali kwamba mbona kama unasema hakina shaka ndani, kwani kuna ambaye kakuuliza? Pana swali kwamba hakina shaka ndani yake kwa sababu kinatoka muhusika nacho ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye aliyekileta, ndiye atakayekilinda, kama ambavyo inasemwa siku zote kwamba Uislamu ni dini ya haki, dini ya kweli, kwa sababu kwanza ni dini ya kweli kweli, lakini pia mlinzi wa hiyo dini ni Mwenyezi Mungu. Laiti asingekuwa Mwenyezi Mungu, dini yenyewe isingekuwa ulinzi wake, hata kama ingekuwa ya haki, lakini ulinzi wake hauko kwa Mwenyezi Mungu, isingetufikia leo, kwa sababu yeye ndiye hafidh, basi anailinda Qur'ani yake. Sasa hapa pana kwa nini dhalika alkitabu tukasema hadha alkitab, tafsiri ikawa ni kitabu hiki. Ashara bidhalika ila anna alisharata an yu'ta biha lilkarib wa sayati aljawabu anhu, itakuja jawabu yake kwa nini imekuwa hivyo. In kulta inna alqur'ana karibu fala yusharu lahu biisharati lilba'id, ajaba almufassiru biqawlihi wal isharatu bihi lit'adhim. Ishara hapa ni kwa sababu ya ta'dhim, ay falqur'anu wa in kana arabiyyan minna illa annahu marfu'u rutba wa adhimu alqadri min haythu innahu munazzahu an kalami alhawadithi wa dhalika kamunadati maula subhanahu wa ta'ala allati yunadu biha albaidu ma kaunihi aqrabu ilaina min habli alwarid likaunihi subhana munazzahu an sifati alhawadith fanazala tanazuhahu an alhawadith manzilata ba'dana anhu walkitabu fil asli masdarun wa yutlaku bima'na aljam'i. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hiki hakina shaka ndani yake. Ay min indillah wa jumlatu nafi Khabaru na jumla ile nafi ambayo la raiba fi. Hadha alkitabu mubtada, dhalika alkitabu, kitabu hiki nini? La raiba fi ni habari. Hata sauti yenyewe dhalika alkitabu la raiba fi, kitabu hiki hakina shaka ndani yake. Ndio waljumlatu nafi khabarun mabuduhu dhalika, mwanzo wake hiyo, mwanzo wake ni hiyo, mwanzo wake ni huo. Wal isharatu bihi litadhim, na ishara ni ya ta'dhim. Huda lilmuttaqin, ni uongofu kwa wenye kumcha Mungu. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu hiki hakina shaka ndani yake, ni uongofu kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Huda habaru thani, huda hapa ndio habari ya pili ya dhalika alkitab. Maana yake dhalika alkitabu hudan lilmuttaqin, sawa sawa, panakuwa na habari mbili, si ndio? Dhalika alkitabu la raiba fihi, habari ya kwanza. Dhalika alkitabu hudan lilmuttaqin, maana kwanza kitabu hiki hakina shaka ndani yake, habari ya kwanza. Habari ya pili, kitabu hiki ni uongofu kwa wenye kumcha Mungu. Sawa sawa, ndio huda habaru thani ay hadi hadi lilmuttaqin asairina ila taqwa, wenye kuendelea kwenye kumcha Mungu. Asairina, wenye kuendelea ila takwa, kwenye kumcha Mungu. Bimtithali la awamiri, kwa kufuata amri. Kujitinabi nawahi, na kujiepusha na makatazo. Litikaihim bidhalika nara, kwa kujikinga kwao kwa hayo na moto. Litikaihim bidhalika nara, kwa kujiepusha, kwa kujikinga kwao kwa kujiepusha na hayo na hizo na kwa kufuata amri na kujiepusha na makatazo na moto. Bimtithali la awamiri, kwa kufuata amri. Kwa nini wanaambiwa ni muttaqin? Litiqaihim, kwa kule kujikinga kwao. Bidhalika, kwa hayo anna na moto. Wakifanya hayo ndio wanaambiwa huda lilmuttaqin. Itaka amejikinga, wanasema itaka amejikinga. Kwa nini waambiwe huda lilmuttaqin, kwa wenye kumcha Mungu? Takwa hapa ni kujikinga, kujiwekea ngome. Ila litasmiyatihim muttaqin, ndio sababu yo litikaihim, ndio sababu ya kuitwa kwao muttaqin. Alladhina yu'minuna bilghaib, hao muttaqina sifa yao wale ambao wana amini ghaib. Alladhina yu'minuna bilghaib, ambao wale ambao wanaamini ghaib. Yusaddiquna bilghaib, wanasadikisha ghaib. Bima ghaba anhum, kwa lile jambo ambalo limeghibu nao. Min alba'thi, miongoni mwa kufufuliwa, waljannati, na pepo, wanari, na moto. Wanaitakidi Alhao almuttaqina alladhina yu'minuna bilghaib, ambao wanayaamini wa mambo wasioyaona, ambao hawajayashuhudilia, ambao ni hayo kwamba kuna kufufuliwa, kuna pepo, kuna moto. Sifa ya hao nani? Lilmuttaqin. Pia wayukimuna salata, na wanaisimamisha sala, wanasimamisha sala. Kwa hiyo kumbe kuamini peke yake hakutoshi, mpaka pia waswali. Ndio pale tuliposema kwamba mwanzo itaeleza sifa za watu wa aina tatu, itaeleza imani, halafu itamueleza nani muumini ni nani, kafiri ni nani, mnafiki ni nani. Sasa muttaqin ni muumini. Ili uwe muttaqini mpaka uwe ni muumini, kwa maana huwezi ukafika katika sifa ya takwa mpaka uwe ni nani? Ni muumini. Muumini unapataje? Yusaddiquna bil ghaib bima ghaba anhu, kwa yale yaliyoghibu kuepukana na wao, haya hawayaoni. Minal ba'thi wal jannati wan nari, miongoni mwa kufufuliwa, kwamba kufufuliwa kupo. Kwa watu inaposomwa katika talkini, Sheikh anasema aljannatu haqqu wan naru haqqu so wal ba'tha haqqu. Ni moja ya sharti ya mtu kuwa ni muumini, kuamini yale. Kama anaamini, anasema ni muumini, lakini haamini kuna pepo, haamini kuna kufufuliwa, sio muumini, sio muumini hakika. Bayanu lima wa qawluhu wal janna wan nari atfu alay wa nahwi dhalika mimma kwa maana za almu'minu alkhalisin, waumini ambao ni wale wenye ikhlasi hasa, ambao wanamtakashia Mwenyezi Mungu, wanafanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ndio wanaokusudiwa hapa. Kama wanavyoamini dhahiri, wanaamini pia ghaibu hivyo hivyo. Wanayuminuna bihalati sirri, wanaamini katika hali ya siri. Wa huwa al-imanu al-qalbi, kuamini kwa moyo hasa, sio kwa kusema tu kwa mdomo. So sisi tumeamini bwana, lakini mioyoni hawatakuwa muttaqin. Kule kuamini kwa kutumia mdomo peke yake hakutoshi, mpaka ile imani ya mdomo iambatane sawasawa na imani ya moyo, kama wanavyosema dhahiri, mioyo yao pia iseme hivyo hivyo, ndio hawa wanakuwa ni muumini. Kinyume cha hivyo hatakuwa katika hiyo sifa ya muumini. Wayukimuna salata, na wanaisimamisha sala, ayatuna biha bihuquqiha, wanaileta hiyo swala pamoja na haki zake, wanaileta swala pamoja na haki zake. Ili maana unaposema sala kilugha ni dua, lakini kwa maana ya sala kisheria ni kitu ambacho kinafunguliwa kwa takbira na kinahitimishwa kwa nini? Kwa salamu. Kwa hiyo kuna mambo mawili, kuna asalata lugha addua, swala katika lugha ni dua, lakini kisheria ni ile ambayo hufunguliwa kwa takbira na huhitimishwa kwa salamu. Ndio maana nani mufasiri hapa Al-Mahalli akasema kwamba yatuna biha bihuquqiha, wanaileta hiyo swala pamoja na haki zake, miongoni mwa khushu'i, rukui, sujudi, kama ilivyo katika vitabu vya sheria vya sala.
Ay dhahiriyatan kashuruti wal adabi wal arkani wal arkani kalkhushui wal khudui wal ikhlas. Pia hao muttaqina sifa yao, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika ambavyo tumewaruzuku wanavitoa. Wa mimma, na miongoni, sio vyote, wa mimma razaqnahum, na miongoni mwa tulivyowaruzuku, tulivyowapa, atainahum, tulivyowapa, yunfikuna fi taati llah, wanavitoa katika taa ya Mwenyezi Mungu. Kile ambacho karuzukiwa na Allah mtu anakitoa katika wujuhi lkhairi, katika njia za khairi. Atainahu isharata bidhalika ila anna rizqa maanahu almilk wa laysa almuradu bihi arrizqu haqiqi idh la yata ta'dihi lighairihi. Yunfikuna ay infaqan wajiban, wanatoa kutoa kwenye kupasa, kazakati, kama vile zaka, wanafakatin ala alwalidaini waliyali, na chakula juu ya wazazi wawili na watoto. Watoto kuwalisha wazazi wao na wazazi kuwalisha watoto wao. Katika maisha kuna tabidili, kuna muda mzazi anatakiwa amhudumie mtoto, kuna muda mtoto anatakiwa amhudumie mzazi. Kwa hiyo wewe ukihudumiwa, ufahamu Mwenyezi Mungu akikupa umri mrefu, una kadhia ya jazaa kwa wazazi wako, akikujalia wakawa hai. Chombo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikiwa wakati akipanda katika vile vidato vya mimbari, wakati anaenda kutoa hutuba, aliposikiwa mara ya sehemu ya kwanza akaitikia amini, ya pili amini, ya tatu amini. Mmoja katika alikuja kuulizwa, kwa nini tulikuona wewe unaitikia amini mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu? Mmoja katika jawabu zake asema, yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili alafu asiende peponi, basi iwe mbali na yeye dhima ya Mwenyezi Mungu. Ulinzi wa Mwenyezi Mungu umuondoke mtu huyu. Maana wewe umepewa wazazi wako wawili, umepewa pepo, halafu hukuitumikia inavyotakiwa. Kwa maana wewe kuwepo na mzazi ambaye yuko hai, unamtumikia, unamhudumia, hiyo ndio pepo yako, ndio mahala pa kupata pepo wewe. Yakulu Mustafa sallallahu alaihi wasallam, aljannatu tata aqdamil ummat, si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni wakina mama tu, wakina baba hawamo. Hapana iktifaa basi katika hadithi hiyo, ila wametajwa akina mama kwa ile hususia, kwa sababu hata alipoambiwa kwamba alipokwenda yule sahaba kwa Mtume akamwambia akiniita baba na mama nimsikilize nani? Akaambiwa mama yako, kisha nani? Akasema mama yako, kisha nani? Mama yako, mara tatu, ya nne ndio aambiwa baba yako. Kwa sasa tukisema kwamba kwa sababu hadithi inawahusu wakina wanawake tu, wakina baba wao pepo hawana, basi pana pepo wanayo. Ndio maana kule kwamba la taqul lahuma uf, usiwaambie usikerekwe nao, maana yake wamo katika hilo kapo la kuwa ni pepo yako wazazi wako wawili. Kwa hiyo dhuria ni sehemu ya wewe kuhakikisha unafanya tabidili hiyo, kama anavyosema shekhe katika Swawi, infaka wajiba, kutoa kwenye kupasa, kazakati wa nafakati ala alwalidaini wal iyal, au manduban, au kutoa kwenye kusuniwa, katawasui ala iyal, kama kuwa na vyakula kuwafanya wale wastarehe sana, mboga saba, vyakula sahani moja ina ugali, hiyo ni tawassu. Hiyo kujinafasi katika chakula, hiyo ni mandubu. Lakini wajibu ni kile chakula cha wajibu. Lakini kwamba leo wana familia yangu wanakula nyama, wanakula sijui kitu gani, ala sabili ziada, ala sabili nadib. Lakini wajibu ni ugali na tembele, ule ndio wajibu, asikose huo. Au maharage, si ndio ambayo mnayapenda sana? Wenzenu wanaita Ulaya nani chakula matajiri, maharage, kwa sababu hawalimi.
Sasa nyewe huku mnaona kama vile yametwezwa hivi. Sasa Ramadhani unasemaje bila maharage kuna futari kweli? Si utasema futari, mimi futari sijafuturu kwa sababu nimepewa vitu wala havijaeleweka. Sababu nimekula lakini vitu wenyewe wala havijaeleweka. Kwa hiyo uone kwamba yana sudufa nzuri. Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika, na wale ambao wanaamini kile ambacho kimeteremshwa juu yako. Alquran, ayil Qur'an, maana Qur'an, wama unzila min qablik, na kilichoteremshwa kabla yako, maana kabla yako wewe, at-Taurati wal Injil, Taurati na Injil, wa ghairihi, maana isiyokuwa hayo. Wa bil akhirati hum yuqinun, na akhira wanayakini nayo. Wa bil akhirati, na akhira, hum wao, yuqinuna, wanayakini, wanayakini kwamba akhira ipo. Hao ndio waumini, ndio muttaqin. Kwa hiyo mpaka hapo umetajiwa sifa za mtu kuwa ni muttaqin. Kwanza, alladhina yu'minuna bilghaib, sifa ya kwanza. Mbili, wayukimuna sala, sifa ya pili. Tatu, wayukimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Kwa sababu gani? Hiyo ni jambo moja, kwa sababu haitaji swala ile imetajwa zaka. Ndio maana hapa akasema swala alafu akataja zaka. Kwani hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, alafu anasemaje? Tuminuna billah, alafu watujahiduna fi sabilillah, akasemaje? Biamwalikum, alafu kwanza mali, alafu nafsi inafuata. Hajasema bianfusikum wa amwalikum, akasema kwanza biamwalikum wa anfusikum. Kwa sababu gani? Ingetangulizwa nafsi. Haya, wewe waipeleka nafsi yako vitani, huna panga, huna sime, wala huna chochote, unaenda kufanya nini vitani? So unaenda kufa, maana umepelekwa kama chambo wewe. Kwanza ngawira za wewe kukufanya uwe salama, halafu ndio uingie vitani. Kwa sasa imetaja sala kwa maana kinachoambatana na sala zaka. Kwa hiyo katika moja ya nguzo muhimu ambavyo leo ni muhmal, imepuuzwa ni zaka. Na kila ukisoma katika vitabu vya fiki unaiona kama zaka ngumu, kwa sababu ghairu mustamal, haitumiwi. Haya, leo ukiwauliza watu kiwango cha zaka cha hela ya Tanzania kwa sasa ni shilingi ngapi? Kwa mujibu wa vitabu watakwambia ni 120 au 80, kwa mujibu wa Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub kwa aliyoyanukuu katika Kifaya kwamba ni shilingi 80 kwa mujibu wa hela ya Kenya wakati huo, na shilingi 120 kwa mujibu wa hela ya wapi? Je, kweli ndio hela ya zaka kwa sasa? Inawezekana kwa 120 ikawa ndio kiwango cha zaka. Sasa ukitaka uipate kiwango cha zaka, maana yake urudi, je, 120 wakati huo, akisema Sheikh Muhammad, Sheikh Al-Amin bin Ali wakati huo na Sheikh Al-Amin bin Ali na Sheikh Ali wakati huo wakisema Tanzania, sababu wakati huo mmoja anasemea yuko Tanzania na mmoja anasemea yuko Kenya, kwamba ni shilingi 80 kwa Kenya na shilingi 120 kwa Tanzania. Je, ilikuwa thamani yake inalingana na nini hiyo pesa wakati huo? Wanasema kwamba ilikuwa inafanana na dola 100 wakati huo, kwa maana shilingi 120 ndio ilikuwa dola 100 dola 100 ya Kimarekani, na ile 80 ndio ilikuwa dola 100 kwa Kenya wakati huo. Sasa kwa muktadha huo basi, ukitaka kuawilisha sasa kuipata kiwango sahihi cha zaka, unakuja kwenye dola ambayo yenyewe ipo, haijabadilika, haijashuka, hiyo ipo mpaka sasa inatumika. Je, dola 100 kwa sasa ni shilingi ngapi kwa hela ya Tanzania? Si mmesema hela ya Tanzania imeshuka, maana imekuwa hela ya madafu. Haya, hiyo dola 100 ya nani ya Kimarekani kwa sasa kwa hela ya madafu shilingi ngapi? Sawa sawa, utakuta iko kwenye 250,000 Mpaka 270,000 nacheza huko, inashuka kidogo, inapanda. Kwa hiyo kwa mujibu wa wewe unapotaka kutoa zaka sasa hivi unataka kutoa zaka, tutakwambia kiwango cha kutoa zaka, cha hela ya kutoa zaka ni shilingi 250,000. Ukiimiliki hiyo ikazungukiwa na mwaka, biashara yako ikazunguka na mwaka, inabidi uitolee zaka hiyo shilingi ngapi? Mia na elfu 220,000. Utatoa fungu nusu ya nini? Ima ni nusu ya fungu la 10 au robo ya fungu la 10, kutokana na itakachokuwa unaelezwa. Imekuwa ni zaka ya biashara au zakatul mali au zaka gani, inategemeana zaka gani unataka kutoa wewe. Kwa hiyo utaona sura iko namna hiyo. Kwa hiyo japo tulitoka nje ya darasa yetu, lakini kwa sababu wayukimuna sala wa mimma razaqnahum atainahum yunfikuna fi ta'atillah, wanakitoa katika kumtii, katika taa ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sifa ya pili. Lakini sifa ya tatu, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka alquran ayil Quran wama unzila min qablika at-taurati wal injil wa ghayrihima wa bil akhirati hum yuqinun. Ya'lamun, wa hiyo akhira wanaijua kabisa, yuqinu maana wanaijua ipo, sio kwa kuidhania dhania. Wanaijua kwamba akhira ipo na kuna kulipwa na watu watalipwa siku ya Kiyama. Ya'lamuna ala ilman la shaka fihi, wanajua kwamba akhira ipo, kujua kusikokuwa na shaka, wala raiba, wala kusikokuwa wala shaka fihi wala raiba. Walidhalika tasafa maulana bililmi walam yatasaf bilyaqin wa fihi radu ala man ankara al-akhirah mimman lam yu'min bi Muhammadin. Kwa hiyo amesifika Mwenyezi Mungu na hilo na ilmu kwamba Mwenyezi Mungu katengeneza vitu hivyo vipo, na tutakuwa sisi tuamini. Kwa hiyo kipande hiki cha mwisho tuamini Qur'an, tuamini vitabu vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu, Qur'an, Injil, Zaburi na Taurati kama alivyosema ghairihima na isiyokuwa hayo. Na tuyakini kwamba ni vitu nini, na akhera tutakuja tutakufa na tutakuja kufufuliwa na tutakuja kuulizwa. Ni mambo ambayo lazima kwanza tuamini kwamba tupo kwa sababu ya Mwenyezi Mungu na tutakufa kwa sababu ndiyo mpango wa Mungu na tutakuja kufufuliwa kwa sababu ndiyo utaratibu aliouweka nani. Achana na maneno ya kilevi kwamba kwani nani aliyekwenda akarudi. Haya, kwani akukisema nani aliyekwenda akarudi, tukwambie babu yako kaenda wapi wewe? Utuambie na wewe kama wasema nani aliyekwenda akarudi, kama uamini. Babu yako, baba yako, mama yako wameenda wapi? Na wamekufa wapo duniani. Haya, uliwasikia kwamba wamehamia? Haya, sema ukifa hapa wazaliwa Ulaya. Haya, kuna siku ulipigiwa simu kwamba mimi wewe Bakari, mimi baba yako sasa nimefufukia Ulaya huku, njoo uishi. Ulipata hiyo simu? Kwa maneno mengine hapa siku kusikiliza. Sawa sawa. Kwa hiyo ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo, na ukisema kwamba huamini basi itafutie mfano wa wewe kuwa humwamini Mwenyezi Mungu. Mbona ukiumwa hapa wapiga makelele? Ukiumwa tu kidogo hapa makelele mengi, jamani jamani, kwa nini hukai tu? Ha? Asa Mwenyezi Mungu atuongoze kwenye hayo. Inshallah tuishie hapo, taendelea na darasa inayofuata inshallah kesho kuanzia
Ijumaa.
Darasa inayofuata inshallah yaumu sabti, Mwenyezi Mungu akituweka, akizifanya roho zetu zikawa hai, maana ule uhai wenyewe wa sisi kuwa hai na kufika hiyo yaumu sabti uko kwenye mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio dabbir la tudabbir, panga lakini usipange. Mpango sahihi ni mpango wa nani? Wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ila huna wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.